Mpenzi mtazamaji wa Mbantu Media, sisi kama Mbantu Media tunapenda kusema kwamba hadithi zetu ndio utambulisho wetu. Leo bwana, nimetembelea Ushetu hapa kijiji cha Ukune ama kata ya Ukune hapa, lakini pia nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za asili ama mcheza ngoma wa nyimbo za asili, na amefanya vizuri kweli katika tamasha hili la kuimarishwa kwa mtemi wa Ushetu, mtemi wa Ukune, na tuko naye hapa leo tunapiga naye story mbili tatu. Bwana, karibu jitambulishe jina, alafu tuambie kwa nini ngoma za asili sana katika maisha yako.
Mimi ngoma za asili nazipenda sana, sababu ngoma za asili kwa maisha yangu ni kila kitu.
Okay, tumeona wasanii wengi wanacheza ngoma za asili kama kina Inaga Mliambelele na wengineo wengi pia. Kilichokuvutia hasa wewe kwa kuamua kuwekeza kwenye ngoma za asili ni kipi?
Mimi kilichonivutia sana kwa sababu nikiangalia hawa wachezaji wa ngoma za asili, kwa mfano Wainaga Mliambelele, yani wana mila yani ya kiutamaduni sana. Tamaduni mimi yani naupenda sana kuliko hizi ngoma za muziki. Tamaduni mimi ngoma za asili nazipenda sana, na ndio maana ngoma mimi huwa siachani nazo sana.
Okay, unataka kutuambia labda ngoma hizi zinakuwa manufaa gani hasa wewe kama msanii wa ngoma za asili?
Yaani ngoma hii kwa watu tu yani wanaipenda sana. Yaani kila tu ninapoenda sehemu kila mtu ile ngoma anaitamani sana, ndio maana inanipa mvuto sana kwangu kuwa nisiiache ile ngoma.
Kuna kipato chochote ambacho unapata kupitia mziki wako wa asili ama kucheza ngoma za asili?
Na kuna kipato ninachokipata.
Kwa mfano?
Kwa mfano nikiitwa na huwaga napokeaga hela kupitia hizi tu ngoma za asili.
Kuna watu ambao wangependa kukupata labda ama kufanya show maeneo yao, watakupataje kwa mawasiliano ama labda YouTube unapatikanaje?
Watanipata tu kwa sababu huwaga natumia simu, nina line ya namba. Namba yangu ya simu ina 0699508408. Unaweza kunipata sana kwa mawasiliano zaidi ni hapo. Mimi kinachonisababisha sana sababu hizi ngoma za asili ni sawa tu kwamba na amira ya zamani sana. Natakiwa yani utamaduni kiasili kabisa kubwa ndio unatawala hapa duniani, na ndio maana mimi naupenda sana utamaduni, na ndio maana unanipa mvuto sana wa kuona tumia sana ngoma za asili.
Tumekuona unacheza kwa hisia kali pamoja na piga ngoma wako unapiga ngoma kwa hisia kali. Hii ina maana gani katika tamaduni zetu?
Yaani ni hivi kwa sababu wanapigaga tu yani, kwa sababu ile ngoma tu ukianza kuipiga yani na mvuto fulani hivi, yani unazidi tu kuwa unatamani kwamba niongeze kipaji cha kuwa napiga ngoma ili kusudi watu niwe nawaridhisha sana.
Okay, nini wito wako kwa wale wasiopenda ngoma za asili?
Nini?
Wito wako kwa wale wasiopenda ngoma za asili ama kutazama ngoma za asili, unawaambia nini?
Yaani mimi na cha kuwaomba mimi kwa binafsi yangu, yaani tuzidi tu kuwa nao sana, kwa sababu ule utamaduni unaunganisha sana jamii sana wengi. Kwa mfano kama hapa leo tuna wageni, kuna watemi kutoka sehemu mbalimbali, wanatumia tu, wanafuata haya mambo ya zamani, haya mambo ya utamaduni sana, bila shaka na wao wanayapenda sana.
Okay, Lushina, baada ya miaka kadhaa mbele tukutarajia kwamba utakuwa umeshakuwa na umefikia mataifa mengi ama ngoma zako za asili zitaishia Ushetu tu?
Yaani hata kwenda mbele mimi niko sawa tu, hata tufike wapi kwenye mambo ya utamaduni mimi ni sawa tu, sababu mimi utamaduni naupenda sana, yani hata tufike wapi.
Okay, asante. Bana mtazamaji wa Mbantu Media, kama nilivyokuambia mimi naitwa David Kiluzia Singida Icon. Leo nimefika hapa Ushetu na tumezungumza na Lushina mcheza ngoma wa asili.